Bwenyenye wa Uturuki Elsek Osman Erdinc na msaidizi wake wa kibinafsi Shahame Aziz Mwindani wameshtakiwa kwa kuvuruga mashahidi kwenye kesi inayowakabili ya unajisi kuhusisha watoto katika ukahaba na ulanguzi wa watoto. Upande wa mashtaka umesema mtuhumiwa kupitia msaidizi wake Azziz amekuwa akiwasiliana na mashahidi katika juhudi za kuwafanya kubatilisha taarifa zao.
Wakifika mbele ya hakimu wa Mombasa Vincent Adet, wawili hao walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 500,000 au dhamana ya pesa taslim ya shilingi 200,000. Awali upande wa mashtaka ukiongozwa na Hilary Isihio uliomba mahakama kutowaachilia huru washukiwa hao kwa misingi kuwa walifahamika na mashahidi wa kesi hiyo. Mahakama hiyo pia iliambiwa kuwa watuhumiwa wanakabiliwa na mashtaka sawia likiwemo jaribio la mauaji ya mtoto, kesi ambayo inasikizwa katika mahakama ya Kilifi. Hati ya kiapo ya polisi ya kuomba wasiachiliwe kwa dhamana inaashiria pia kuwa watuhumiwa walijifanya kuwaahidi ufadhili wa masomo miongoni mwa mahitaji mengine. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 23 mwezi Juni mwaka huu. Mnamo mwaka 2019 katika mahakama ya Shanzu, Elsek Osman, raia wa Uturuki, alituhumiwa kwa kumnajisi msichana wa miaka 15 na kuwalazimisha wengine watatu kumkanda sehemu za siri nyumbani kwake huko Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Kesi hiyo ilihamishwa baadaye hadi mahakama ya Malindi kwa usaidizi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kuhofiwa kuwa mtuhumiwa angevuruga kesi hiyo. Nikiripotia DirayaMagwiji, mimi ni Zainab Said.